Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nadhani wote tunaona kwamba mtazamo na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi ni kukuza fani zote za kukuza, kwanza nisema kukuza uchumi wa nchi. Na unapoongelea kukuza uchumi wa nchi, na maana ni kukuza fani zote, na fani ya uhandisi ni moja ya kichocheo kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, katika kukuza uchumi. Kwa hiyo lengo la kikao hiki hasa kwa pamoja ni wahandisi washauri wako wameitwa hapa, watajadili kwa pamoja jinsi gani sasa tunaona ushiriki wa wahandisi washauri wazalendo katika miradi mikubwa inayoendelea sasa hivi ya kitaifa, kwa sababu kumekuwa na ushiriki mdogo, na ukiangalia miradi mingi sana mikubwa inasimamiwa na wahandisi washauri kutoka nje. Kwa hiyo sasa kazi yetu kubwa sisi kama wizara kwa niaba ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wahandisi washauri wazalendo katika miradi yetu mikubwa ya nchi, na hivyo kukuza uchumi wa taifa, lakini pia kukuza uchumi wa mmoja mmoja wa wahandisi.
Na pengine hawa wahandisi mlionao hawa 300 ambao ni wazalendo washauri, pengine wamekuwa na tija kiasi gani kwenye maendeleo?
Tuna wahandisi wazalendo 300 na makampuni 230, lakini wengi hawaonekani kwenye kazi zinazoendelea, hasa hizi kazi zetu kubwa. Wengi wamekuwa nyuma kwa sababu hawawezi kukidhi matakwa ya ushindani katika fani ya kihandisi. Zinapotangazwa kazi kubwa wanakuja, kwa sababu ni kazi zetu tunatangaza kwa makampuni yote international. Kwa hiyo za kwetu zinashindwa kukidhi matakwa ya ushindani. Kwa hiyo ndo hasa lengo la kikao hiki kuona kwamba ni jinsi gani sasa tutaweza kuhakikisha kwamba wahandisi wetu pia wanaingia kwenye soko la ushindani la ndani pia hata la nje, kwa sababu kuna wahandisi wengi wa nje wanakuja kufanya kazi kwetu, na sisi tunataka tuwafanye waonekane hapa ndani, lakini pia wawezekane waweze kufanya kazi pia nje, kazi za kihandisi. Kwa hiyo matokeo ya kikao hiki wataleta mapendekezo, tuone hasa tunakwama wapi na kama serikali mchango wetu ni upi kuweza kuhakikisha kwamba tunainua wahandisi washauri.
Okay, mimi naitwa Menye David Manga, ni mhandisi mshauri, vilevile ni wakili, lakini vilevile ni mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania. Kihistoria tu kama nchi baada ya kupata uhuru tulikuwa na wahandisi wachache na wamekuwa wakiongezeka na namba imefikia sasa karibu 34,000, lakini bado kufuatana na miongozo ya shirika la kazi ulimwenguni bado hii idadi ni ndogo sana katika nchi. Lakini vile vile kuna changamoto ya makampuni yetu bado ni madogo kwa maana ya uwezo wa kusimamia miradi mikubwa. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kukutana leo na wadau au wahandisi ambao ni washiriki katika miradi ni kutaka kujifunza kujua kutoka kwao vitu gani vinasababisha kampuni zetu za ndani hazikui. Na haya ni maagizo maalum kutoka kwa waziri, kwamba waziri wa ujenzi na uchukuzi, kwamba tuangalie ni sababu gani zinapelekea makampuni yetu kutokua. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kuwasikiliza changamoto na mawazo kwamba tufanye nini ili kampuni zetu zikue na ziweze kushiriki vizuri katika miradi mikubwa ndani na pengine nje ya nchi.
Mimi ni Engineer Bernard Kavishe, ni Registrar na CEO wa ERB. Leo tumekutana na wahandisi washauri ambao wapo makampuni pamoja na individuals, lakini pia tumealika na walaji wa hizo huduma zao. Kama mnavyofahamu, dunia imebadilika, uchumi umekua, miradi imekuwa mikubwa na mingi zaidi na ya namna nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa na sisi kujitathmini. Leo tunazungumzia sekta ya wahandisi washauri. Wahandisi washauri ni wale wanaobuni miradi, wanaichora, wanaiandika, wanaisimamia. Sasa hiyo sekta kwa kiasi fulani na kwa kiasi kikubwa imedorora. Na ikidorora maana yake nini? Ikidorora maana yake wale waliofanya vizuri katika nchi zao wanakuja wanachukua kazi hapa hapa nchini kwetu. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo tarehe 16 Novemba mwaka jana, waziri wetu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alitoa agizo Kwamba sisi kama chombo kinachosimamia wahandisi tufanye tathmini kwamba shida iko wapi na kifanyike nini ili kukuza hii sekta. Kwa hiyo tulianza siku ile ile, tumefanya study tukakuta ni kweli na tulikuwa tunalifahamu kwamba sekta hiyo imedumaa, na imedumaa kwa sababu nyingi. Mojawapo ni jinsi walivyojiorganize. Kuna kitu kinaitwa corporate governance, utawala bora wa makampuni. Kampuni linabidi liwe na bodi, liwe na utawala, liwe na mahusiano ya kazi, liwe na mikataba, liwe linafuata sheria, linalipa kodi. Kadiri kampuni linavyokuwa na misingi na mifumo, ndio linazidi kuaminiwa kwa kazi kubwa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa riski. Unapodili na kampuni ndogo, haina usimamizi wa ndani, haina oversight, haina bodi, haina maandishi, haina maelekezo, unaogopa kumpa kazi. Kwa hiyo kazi kubwa tunajikuta tunazipoteza. Lakini lingine, ujuzi wa usimamizi wa miradi. Consultants wetu wana ujuzi mkubwa wa kihandisi, lakini kuna ujuzi unaitwa ujuzi laini, usimamizi wa miradi, usimamizi wa usalama, usimamizi wa afya, usimamizi wa mazingira, haki za binadamu, ushirikishwaji wa walemavu, wakina mama, vitu kama hivyo ni muhimu kwa dunia ya leo. Kwa hiyo lazima sasa tukae chini tuseme tumekwama wapi, tupakwamue, tutakwamua vipi? Tutabadilisha sera zetu, tutabadilisha sheria, tutabadilisha miongozo. Kwa ujumla, kwa kizungu inaitwa framework. Na sisi kama bodi sasa hatutasimamia tu uhandisi, tutasimamia na mifumo, tutasimamia na utawala bora, tutasimamia na kupeana kijiti. Kama umeona leo watu wengi ni watu wazima pale, hatujaona vijana. Nani watachukua kijiti kile? Kwa hiyo tutasimamia yote yale na tutaweka madaraja sasa, kwamba kuwe na daraja la katikati, daraja la chini, daraja la juu. Ile itasaidia ukuaji wa makampuni. Ukiwa daraja la chini utatamani kwenda daraja linalofuata, lakini vile vile wateja watajua, aha, nikidili na daraja fulani inaendana na vihatarishi, risk zilizopo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tutaweka madaraja yale, na tukifanya namna ile makampuni yatakuwa, na yakikua yatachukua nafasi yao katika nchi yao, lakini vile vile na yatatoka nje, yataanza kwenda katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na dunia nzima. Kwa hiyo lengo letu kubwa leo, mtegemee mabadiliko ndani ya miezi 6 kutakuja na rasimu mpya za taratibu na za mfumo wa usimamizi wa haya makampuni. Wahandisi wana madaraja manne hivi. Akimaliza shule tunamuita graduate engineer. Bado ni learner, bado anafundishwa, bado anasimamiwa. Baada ya pale akikaa miaka 3 akaandika ripoti ikasomeka, anaitwa professional engineer. Sasa baada ya pale anaweza kuwa consulting engineer baada ya miaka 5. Yaani itakuwa 8 tangu amemaliza shule, lakini kuna vigezo vingi. Na ndio maana tunataka tuvipitie upya hivyo vigezo. Hivyo vigezo vyote vina maana katika dunia ya leo. Kwa hiyo tutabadilisha pia vigezo, ule ule mlango umebana. Ndio maana unakuta katika wahandisi wa professional wako zaidi ya 6,000, lakini wahandisi wote wako kwenye 26,000. Wengi wale 6,000 wanaweza wakawa consulting kama tutafungua ule mlango zaidi, yale masharti yasiyokuwa na maana tukayaondoa, tukaweka masharti yenye maana. Kwa sababu pia miaka pia sio maana sana. Lazima kuwe na ujuzi mwingine, ujuzi wa kusimamia miradi, ujuzi wa kusimamia kampuni, na vitu kama hivyo, ujuzi wa kufanya maandiko vizuri. Kwa hiyo tusihesabu miaka tu, tuangalie katika hii miaka umebeba nini. Kuna mtu mwingine labda miaka ile ni mingi, ndani ya miaka 2 ameshakuwa nguli. Kwa hiyo tutajifunza pia hata kwa wenzetu wa IT. IT ukiona vijana ndio wanafanya maajabu. Tutajifunza kwa waandishi wa habari. Hapa naona wote vijana. Kwamba tusihesabu tu miaka, tuhesabu academics, alafu atuonyeshe ana nini zaidi ya kile.